Hapa ni stendi ya Makumbusho, na stendi ya Makumbusho bana, moja kati ya vitu ambavyo vinasifika sana kwenye hii stendi ni biashara ya popcorn, au watu wa mikoa tofauti tofauti wanaziita bisi, eh? Yes, ni biashara ya popcorn. Na hii biashara bana, hata mimi nilivyofika Makumbusho kwa mara ya kwanza nilikuwa nashangaa vile ambavyo wanaonjesha kila mtu, na ni ukipita onja onja, biashara haishi kweli, unaonjesha sana. Sasa leo nikasema nope, I have to come here nipige story na wauza wafanya biashara wa popcorn. So niko hapa ndapiga nao story kadhaa nijue hii biashara inaendaje bana, lakini pia zile onjesha onjesha zile hazimalizi biashara kweli. Niko hapa nataka niongee nao, na ushaona memes mtandaoni zinasema niamke nikaonje zangu bisi Makumbusho. Sasa hapa ndo Makumbusho kwenyewe. Tupige story na muuzaji wa popcorn. Brother, kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima, niko fresh.
Uko poa? Za biashara?
Biashara nzuri.
Mashallah, naona vitu vinang'aa kweli kweli.
Maua yanang'aa kabisa.
Una flavor ngapi? Kuna hii ni nini? Hii ni flavor gani?
Yapo ya chocolate.
Chocolate. Alafu hii ndo ya kawaida ya chumvi.
Hiyo ya chumvi hiyo.
Okay. Wewe unakutambua kama nani hapa?
Mimi naitwa Robert.
Robert. Robert, umeanza biashara hapa muda gani?
Na muda na miezi kama mitatu hivi.
Okay. Kumbe ni mgeni kabisa.
Ni mwenyeji miezi mitatu mgeni.
Miezi mitatu ni mgeni mgeni bana. Ungekuwa una miaka huko.
Hamna. Ndio na miaka hapa ila kazi nimeingia na sio mgeni sana.
Okay. Robert, nisimulie hii kazi bana, watu wengi wao wanajiuliza faida yake ikoje, maana wanaonjesha sana watu. Yaani ukipita tunaambiwa onja kidogo, onja kidogo.
Faida yake ni hivyo hivyo, maana hapa ukiweka kikopo kimoja yale yanapasuka mengi. Kwa hiyo hawezi kuonja nani mkango mmoja wote ukaisha, hawawezi.
Kiwango cha kuonjesha unakikadiria au unajua kabisa kwamba hapa natoa 5 au?
Yaani kikuonjesha ujue kwenye kupima kuna kupunja kidogo.
Tuone. Mimi nipe kidogo tu. Hizi ndo za kawaida ambazo unamuonyesha mtu.
Hizo namuonjesha mtu.
Kwa ukija kunipimia za 500 unapunguza.
Nafidiana za kuonja zangu napunguza kidogo.
Na wale wanaoonja ambao hawanunui?
Wanaonja wanunui. Wale wote tunafidia kwenye nani, kuna wengine wanakuja na kama ili la buku ili hapa nyongeza yake. Kwa hiyo wengine wakija washua na mpala buku.
Kwenye nyongeza unapunguzia. Okay. Na tangu nianze kuja hapa Makumbusho sijawahi kuona mrembo ambaye anauza popcorn. Ni kwa nini?
Mrembo hawezi kuuza.
Kwa nini?
Kama jua ili unavyoona mrembo atakaa kwenye jua kama hili.
Mbona mimi nimekasha?
Hamna. Mrembo atayeyuka hapa.
Anyways, ni changamoto gani kubwa sana kwenye hii biashara?
Changamoto. Hamna changamoto kubwa sana, changamoto za kawaida tu.
Kama
Changamoto za kawaida kama hivi nani jua hivi kali basi.
changamoto za hali ya hewa.
Hali ya hewa tu.
Okay.
Changamoto.
Na ishatokea siku umeonjesha sana kuliko kuuza?
Zipo. Natokea siku mpaka najiuliza mimi na gundu leo.
Watu wanaonja kuliko kununua.
Watu wanaonja wanunui.
Wewe unafurahi watu wanaokataa kuonja kabisa ila wananunua, au wanaoonja na kununua, au wanaoonja peke yake?
Nafurahi vyote ambao hawaonji wananunua.
Ndo unyama.
Ndo nyama zaidi.
Okay.
Una wengine unaweza ukapimia kama hivi kwambia bwana nyongeza yako bwana, kwambia nyongeza sitaki hiyo.
Nakwambia sitaki nyongeza.
Weka nayo tu ndugu yangu utapata hasara.
Hao ndo unyama unawataka. Unyama. Naona unampimia mshikaji na nilimwona ameshika. Si uje tupige story shehe wangu. Si uje tupige story. Wewe unapika hapa jikoni. Naona kuna wengine ndo kama shehe wangu hapo anachukua hapo anaenda kuuza kwenye magari.
Hao wanauza kwenye magari, wanasambaza kwenye magari hao.
Oh, okay. Na kwa hiyo wewe hapo mko wangapi?
Hapa tuko wanne.
Wanne. Wewe ndo chef.
Mimi ndo dereva hapa.
Wewe chef unapika, wao wanaenda kuuza.
Wao wanauza, mimi mwenyewe naokota okota.
So ni ajira kubwa sana kwa vijana. Maana wanne sio mchezo, mtu analala anaamka anajua naenda kwenye ajira yangu.
So
Okay. Kwa mtu ambaye anakutazama kijana kama wewe huko unachoma popcorn hapa, anawaza kazi ya kawaida sana ile. Kwanza kupigwa na jua, huyu kijana unamshauri nini?
Usidharau kazi, maana huwezi kujua mtu anachokiingiza hapo kwenye kazi yake.
Unajua kama kuna watu huwa wanaamka asubuhi wanasema niende zangu Makumbusho nikaonje popcorn.
Anakuja anaonja hapa pale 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 anarudi nyumbani.
Wale sasa hivi wakishaonja tu wakifika hapa hivi, wakianzia kule wakifika hapa mimi siwaonjeshi.
Kwa nini?
Hao si nishawaona wanunue.
Ah, unawajua? Kwa hiyo mteja wa kuonja bila kununua unamjua?
Unaweza ukapita mara moja hapo ukaenda hivi ukarudi. Ukisharudi tushakukalili tayari, ukija tukuonjeshe tena.
Ah, mnajua kwamba hawa wanaenda na kurudi. Na nasikia hizo tabia za watoto wa chuo sana.
Watoto wa chuo hao ndo wanapenda tabia hizo.
Oh, yeah. Kikubwa cha kuambia Watanzania wenzako?
Kikubwa cha kuambia Tanzania tu wasidharau kazi, mtu akimwona kana anapigwa na jua, asije akadharau akaona anateseka hapati chochote.
Oh, yeah. Kila la heri bana, kazi njema.
Inshallah.
Kama nilivyopiga story na mshikaji wangu hapa, ananiambia baadhi ya watu wanaenda kuziuza popcorn kwenye daladala. Yeye anatengeneza hapo and then watu wanaenda kuuza kwenye daladala. Na moja kati ya washikaji hao ni huyu hapa. Ndugu yangu kwema?
Kwema.
Pole na kazi.
Asante.
Hongera pia na kazi.
Nashukuru.
Wanakutambua kama nani?
Mimi natambulika kama Eusebio, ila jina maarufu kwa hapa kwa ufundi wangu wa mpira Gaucho.
Ah, au unacheza mpira pia?
Sana.
Nionyeshe hiyo miguu kweli ya mpira, nionyeshe. Nionyeshe namna gani? Ah, mna hapo Gaucho.
Tena mguu wa mavi kabisa. Akia mama.
Ah, sasa si nimekusikia unasema unaitwa Gaucho.
Mbona umeniita Gaucho? Ndio maana nimekwambia
Anyways, biashara inaendaje?
biashara inaenda vizuri tu.
Oh yeah. Na vipi warembo wananunua, washikaji wananunua?
Mimi sitaki anue mrembo, sitaki anue, mimi nataka hela tu, maana kipato changu ndo hichi natafuta. Nacheza mchezo 20,000 kwa siku. Kwa hiyo mimi nataka kila mtu anunue, biashara iende, nipate, nilipe mchezo, nilishe familia nyumbani.
Unacheza mchezo wa 20,000 kwa siku na kwa kila siku kupitia hii kazi unalipa mchezo.
Kwa kila siku natoa 20,000.
Aba.
Kwa kila siku natoa 20,000.
20,000.
Ndio.
Ah, sio mchezo Gaucho. Kwa hiyo una uhakika wa kuingiza zaidi ya 20,000.
Lazima ili kesho nifanye kazi niingize zaidi ya 20,000, nilipe mchezo, nipate matilio ya kesho, nilishe familia nyumbani.
Na hiyo ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Hamna nini, hamna weekend. Weekend ukitaka kupumzika nyumbani, siku maalum, siku ambayo nitachoka afu na hela kukidhi mahitaji yangu, kulipa mchezo, kula nyumbani, basi ndo naamua mimi mwenyewe nipumzike au vipi.
Na unaniambia unacheza mpira. Unacheza mpira asubuhi au jioni? Ratiba yako ikoje? Yaani kuingia kazini saa ngapi mpaka unapata ratiba ya kwenda kucheza mpira?
Mpira mimi nachezaga jioni, ila kwa sasa hivi sema kweli, kwa sasa hivi mambo yamebana, hali imekuwa ngumu sana.
Ngumu.
Kwa hiyo muda ule wa kucheza mpira nakuwa sina.
Hauna. Kuna
Ila nacheza vifaa vyote, timu ya Makumbusho mimi ndo kapteni wao, jezi, mipira yote iko nyumbani kwangu. Kwa hiyo sasa hivi tu bisema biashara imekuwa ngumu, hata game hizi hatutoki sana sababu mambo yashakuwa magumu. Mtu ukimwambia twende kwenye mpira alafu ashindwe aache kufanya kazi, anakwambia bana, hapana, mimi leo sina hela nafanya kazi.
Oh, yeah. Na kuona umebeba hiki cha kuonjesha watu kabla hujawapa popcorn. Kuna zile mtu anataka kuonja sana kuliko kununua, huwa zinakukuta?
Inanikela, ila inabidi ukubali. Kwa sababu gani? Mtu akifanya hivyo ukimuongelesha vibaya, mnaweza mbishane, muongeleshane vibaya, bado uharibu kazi yako. Kwa hiyo inabidi uwe mpole tu, uondoke, umwache.
Na wewe Gaucho hapa Makumbusho huko kwa muda gani?
Toka 2015.
2015.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Miaka 5.
Miaka 5.
Inalipa sana hii Gaucho.
Inalipa ukipambania inalipa, ila ndo hivyo ni ngumu sasa kupambana.
Unyama.
Unapambana vipi?
Mambo ya jua tena.
Ile jua kali inabidi upambane hivyo hivyo, nakuwa changamoto na makonda.
Yeah.
Ila kulipa inalipa, una barusa yoyote.
Inalipa. Ishatokea mtu akachukua popcorn alafu gari ikaondoka hajakupa hela?
Ishatokea sana.
Ikitokea hiyo unafanyaje? Makonda si mnawajua na madereva.
Hapana, sasa uweze kumlaumu konda alafu gari limeondoka afu kachukua abiria. Kwa hiyo inabidi umwachie tu Mungu, uendelee kupambana kutafuta wengine.
Huwa zinaongozana au inatokea mara moja moja?
Inatokea ni sasa hivi sasa inabidi sasa uwe na umakini tu kwa hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi unataka hela kwanza ndo uchukue.
Hamna na mtu hawezi kukubali kukupa hela na umpe popcorn. Kwa hiyo inatokea yani. Sema mara nyingi sisi ndo tunadhulumiwa.
Ah, yani wewe unaweza ukataka akupe hela umpe popcorn ila na yeye akuamini.
Kwa hiyo ina maana mara nyingi inatokea mtu anaweza akwambie bana, nina 10,000 nataka popcorn la buku. Umempa. Hii hapa. Chenchi una. Ukimwambia kukupa hela wewe ukamchukulia chenchi hataki. Inabidi wewe utoke uje kwa wanao huku uwazime urudi. Unarudi kule gari lishaondoka. Kwa hiyo inabidi sasa Sema hamna shida, inabidi upambane tena utafute sehemu nyingine.
Nakuelewa. Hivi mtu alianzisha hii biashara ya popcorn, wewe unamjua kwa hapa Makumbusho?
Kwa hapa Makumbusho namjua, haijaanzia Makumbusho. Ilianzia na mablaza wangu, ndugu zangu, ilianzia Mwenge.
Mwenge.
Yeah.
Aliyeisogeza hapa Makumbusho, kama leo hii anakusikia, ambaye amefanya na wewe leo hii una ajira yako hapo Makumbusho, una kipi cha kumwambia?
Nampa asante kwa sababu gani? Ndo kazi ndo kipato kikubwa nimepanga mjini na mke mjini, kwa sababu kupitia hii
Kwa nikikwambia unitajie mafanikio uliyoyapata kupitia kuuza popcorn Makumbusho, ni yapi unayataja?
mafanikio ninayopata hapa, kwanza kumiliki kwangu ambao nimepanga. Unajua kupanga tu mjini ni kitu kikubwa, na pia kuwa na kiwanja, japokuwa bado hatujafanikiwa kujenga.
Sio kitu kidogo. Kweli. Hongera sana. Utajenga inshallah, biashara si inaendelea.
Ndio hivyo tunapambania.
Na kuwa na kwako kwa hapa mjini na kupata kiwanja. Na mke pia ungemlisha nini?
Na mke na watoto watatu.
Watoto watatu? Ah bro, hongera sana. Ai, hongera sana.
Na watoto watatu.
Kwa ndio ile huku unahangaika, jioni wanakupokea baba karudi.
Wanasema mmoja asoma la pili, wengine wako nasari sasa hivi.
Sawa. Kindergarten. Hongera sana bro.
Asante.
Mimi nikutakie kazi njema.
Nawe pia.
Neno moja kwa mtu ambaye anadharau hii kazi.
So mmoja, wengi wanadharau hii kazi na wanakuwa wanatudharau sana, wengi sana. Ila wasidharau. Umeona hii kazi? Kukiwa na biashara Mungu kajalia ni biashara nzuri. Hata mwalimu anayelipwa shule ya msingi aweze kukuta. Mimi juzi ndio hivyo nimecheza majina mawili kwa mtu anatoka
40,000 kwa siku.
moja mawili 20,000 kwa siku. Jina moja mtu anatoka milioni hizi 2.
Mbili. Na anatoka kwa muda gani? Mwezi au?
Kwa kila siku anatoka mtu.
Ah.
Kila siku ya Mungu mtu
Hiyo ndio imekusaidia kupata kiwanja eh?
kila siku ya Mungu mtu anatoka. Kwa hiyo ndio hivyo tumetoka, ndio hivyo nikapokea majina yangu, nafanya mambo yangu na bado napata hela ya kukidhi mahitaji yangu. Na pia ukiacha mke wangu kukamata yoyote na kumpa yoyote, uwezo huo ninao.
Ah, Gaucho hongera sana. Kwa hapa hamna vibaka hapa, kila mtu anafanya kazi.
Asante. Hamna vibaka na si wenyewe hata wauza popcorn ikifahamika umemtukana abiria, umefanyia abiria, si wenyewe tunakuweka chini, tunakuelekeza hivi, huyu abiria umemuonjesha kakukwaza, epukana naye, endelea kutafuta mwingine, maana hapa Msonganamango ni watu wengi, hujui umekutana na nani, unaweza utukane na huyu mtu akiweke moyoni, hawezi jua anaenda kufanyia nini kesho na kesho kutwa unajikuta unapata maradhi ambayo sio yani. Kwa hiyo mtu kazingua, unaepukana naye, maana wageni pia hapa ni wengi, ndio tunawaelekeza hivyo. Kama ukuja kutafuta, tafuta maisha yako.
Oh, yeah.
Kama wageni ambao wanakuja ambao tunawapa wanauza mbele wa sasa hivi, wakuta mtu umemuonjesha hajanunua, au unaweza kuna changamoto nyingine, umemuonjesha mteja wako watatu, ina maana umeonyesha wa kwanza, wa pili, alafu wakaanza tu kukucheka, yani wanacheka, wanaonja kwa wanacheka.
Wanaonja huko wanacheka.
Wanacheka yani kama yani wanakudharau fulani. Kwa hiyo unachofanya unawaambia tu asante, afu unaachana nao cheka.
Yaani wanakula alafu wanacheka.
Changamoto nyingi. Kuna mwingine unamuonyesha anakusonya.
Ataki anakuwa achana na mimi.
Unaambia mama usinisonye, sema asante tunakuelewa. Kijana wako mimi napambana, au ungekuibia hapa sasa hivi ungejisikiaje? Afu unaachana, akikujibu vibaya unaambia basi samahani kwa kama umeongea vibaya, unafanya mambo mengine.
Kwa hizi busara mnafundishana wenyewe kwa wenyewe.
Busara lazima tufundishane, unajua kwa sababu gani? Kesho na kesho kutwa hata tuambiwe tukatazwe kuuza kwenye magari, na maana tutalosti wengi. Wengine wakuta tuna mashine kama hivi. Kuna wale wa mbele ambao hawana mashine, kwa hiyo hata kesho kesho kikatazwa mbele kwa kutafuta kipato hawana, ndio wanategemea hapo atafute kipato.
Ndio tutatengeneza vibaka.
Kwa hiyo ina maana ndo tuna busara, huwezi jua umemtukana nani. Si unajua sasa nchi yetu ilivyo. Waweza umtukane mtu na wasifu wake, akuchukulie sheria, akuweke ndani tu, yani akukomoe tu.
Sahihi.
Kwa hiyo mtu aweza usimtukane, mjibu yeye mwenyewe ataona aibu. Kweli kijana nimemfanyia hivi. Sio kweli. Kesho akachukua akikuona tena atakuheshimu.
Sahihi. Gaucho, asante sana bana.
Haya.
Kazi njema.
Sawa.